Karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo, na vilevile kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na vilevile at Sarafin_Robi. Tukianza ni kuwa naibu rais Rigathi Gachagua amewahimiza Wakenya kupuuza wito wa upinzani wa kushiriki maandamano ya kila wiki ili kushinikiza serikali kupunguza kiwango cha gharama ya maisha. Gachagua amesema kufungwa kwa biashara leo kumeisababishia nchi hii hasara ya takriban shilingi bilioni 2 kufikia mwendo wa alasiri. Mkuu muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ukianza msururu wa maandamano kote nchini. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameshutumu maandamano hayo akisema yamesababisha hasara ya takriban shilingi bilioni 2.
As a result, this morning, because of lack of business in the CBD, the country has lost almost 2 billion shillings in terms of business. And this is money that I should have been circulating in the economy. And we want to ask the organizers to consider this afternoon to call off the mayhem and the chaos so that those who did not open their businesses and shops can go back to work this afternoon.
Rigathi akiwahakikishia Wakenya msimamo thabiti wa rais wa kuhakikisha usalama umeimarishwa, aliwahimiza Wakenya wapuuze miito ya maandamano ya kila wiki.
But I want to assure the people of Kenya that President William Ruto has given very firm and clear instructions to the Inspector General of Police to protect life and property.
Naibu wa rais alimshutumu kiongozi wa Azimio Raila Odinga na wenzake kwa kuhatarisha maisha ya watoto na watu wengine ilhali watoto wao wako salama katika mataifa mengine.
They cannot ask the children of poor, poor people to get involved in violence when their own children are in safety in the East African Legislative Assembly in Arusha. It is not fair, it is not right. If they are so persuaded that people need to go to the streets and cause chaos and mayhem, they should ask their children to be in the forefront.
Naibu wa rais alisema hayo Mombasa alipokuwa akizindua ugavi wa tani 25,000 za ngano kutoka Uingereza iliyotolewa kupitia mpango wa chakula duniani.